Wanaume wako very sensitive kuhusu respect, kuhusu heshima. Kabla hujafanya kitu chochote cha kumvunjia uongozi wake na heshima yake, fikiria mara 20. Mwanamume anahitaji kuheshimishwa mbele ya watu. Heshima yake sio nyumbani tu. Wewe umemheshimu sawa, lakini usionyeshe mbele za watu kwamba una nafasi kubwa sana kwenye nyumba. Unakuja kutembelea marafiki zako pale, unasema, "Unaona hata hii TV nimenunua mimi." Wewe bila kuelewa, inawezekana hata huna nia hiyo, lakini umeishusha heshima ya mume wako kwa nani? Kwa wenzako, hata kwa wazazi wako. Na kutii ni tofauti na kuheshimu. Kumtii mume wako haina maana unamheshimu. Simuona wanawake wangapi waambia naomba maji ya kunywa, kuja na kuwekea haya chakula vipi? Anakusukumia sahani ya chakula. Amekutii, lakini kuna heshima ndani yake. Katika vitu ambavyo mwanamume ana hisia nyepesi zaidi ni katika swala la heshima yake na utu wake. Hii sehemu ikivamiwa hii, anaihisi mapema na anabadilika vibaya sana, na vyovyote atakavyokuwa na mapenzi kwako yatapungua. Kitu cha pili ambacho mwanamume anatarajia kutoka kwa mke wake ni kuthaminiwa na kusifiwa. Yaani sio sifa kwa maana kwamba mume wangu mzuri, sura yako nzuri, hiyo mwanamume hapendi. Mwanamume anatakiwa asifiwe katika ile nafasi alionayo.